Yupo wapi? Maana sijamwona hapa nyumbani.
Mama yupo shambani na amesema ya kwamba nenda kumchukulia mihogo shambani, maana yeye mwenyewe hatoweza.
Ha? Kaka, mimi nimfuate mama shambani? Ha, hapana kakaangu. Mimi siendi huko.
Hanifa, hebu nenda shambani, maana mama hataweza huo mzigo peke yake. Na kwani usiende shambani? Wako tatizo gani? Au yeye ni mjinga kwenda shambani? Hebu na akili basi.
Kaka, mimi naogopa sana.
Unaogopa nini? Hebu acha upumbavu. Nenda shambani. Unaogopa, unaogopa.
Kaka, mimi naogopa sana. Tuongozane basi wote. Eh.
Hanifa, mimi nawazia hapo ujenzi hapa nyumbani. Wewe nenda kumsaidia tu mama. Sawa?
Naogopa mimi. Oh.
Wewe unaenda huko.
Vipi mwanangu? Naona unachapa kazi.
Ya, nachapa kazi. Kwa nanyosha nyosha vitu hapa hivi. Ila wewe vipi?
Safi kaka, ila nimekuja kukuona.
Oh, umekuja kuniona? Basi poa. Wewe niambie tu.
Ah, rafiki yangu. Kuna vitu sielewi kiukweli.
Vitu gani Peter?
Kaka, kuna ndoto nimeota. Na hiyo ndoto ni mbaya sana. Na kila mara naiota.
Ndoto? Ah, itakuwa ni ndoto gani rafiki yangu? Na mbona kama ni mbaya sana?
Ndio Raya, ndoto mbaya sana. Hata sijui nifanyaje.
Haya, niambie basi, ni ndoto gani?
Raya, nimeota dadangu Finga amenitokea. Kaniambia kuwa niondoke kwenye kijiji, maana mwenye kisasi amerudi juu ya kisasi. Hata sikujua ndoto inamaanisha nini.
Ha? Eti ukimbie? Na kisasi cha nini Peter?
Hata na mimi sijui rafiki yangu, maana hii ndoto inanishangaza sana tena sana.
Peter, wala usijali. Maana hiyo ni ndoto tu. Na ichukulie tu baridi. Ndoto isikusumbue. Sawa?
Sawa Raya, lakini mimi naogopa sana. Na hivi nakwenda nyumbani, maana mimi nitaenda shambani.
Sawa. Ila mimi namsubiri hapa mamangu na dada Hanifa. Maana wameenda shambani na hawajarudi. So unanisikia?
Ah, sawa kaka. Uwe na mchana mwema.
Sawa.
Kalebo, wewe ni rafiki yangu sana. Na hivi kuna siri ambayo nataka nikwambie kwa sababu nakuamini sana.
Siri gani?
Nataka unisaidie kitu, ila sijui kama utanisaidia.
Sandra, mbona jizungusha sana? Wewe sema tu nakusikiliza.
Sawa, ngoja nikwambie. Kalebo, nataka tufanye mpango wa kumuoa Hanifa.
Ho, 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 ho. Sandra, hii ni kesi. Hapana, hapana, hapana.
Hapana nini tena Kalebo? Naomba tungane mkono tafadhali.
Hanifa kakukosea nini wewe binti? Hebu kuwa na huruma basi.
Musa, Hanifa na majivuno sana kwenye kijiji. Ndio maana unisaidie kupanga hiyo plani.
Mimi aku sipoko kabisa.
Kalebo, Kalebo, naomba usinifanyie hivyo bwana. Ah, Kalebo, sicho ile likoje. Ah.
Ndio hivyo mwenyekiti, Baba Sada amevuka mpaka shamba yetu.
Pita, nimesikia malalamiko yako. Sasa umeshamuona?
Ndio mwenyekiti, sio mara moja tu. Kila kumuona anasema eti atanifanya vibaya. Yaani sijui ni kwa nini.
Sawa kijana wangu, mimi nitamuona mwenyewe. Sawa?
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Lakini mimi siwezi hata kumwachia kipande kwenye shamba letu. Siwezi kabisa.
Usijali kijana wangu, mimi nitamaliza yote. Kwanza pita kwake umwambie namhitaji hapa kwangu.
Sawa mwenyekiti. Zigwa.
Zigwe.
Ndio hivyo shogangu.
Wewe karibu. Nani shoga wako? Hebu kuwa na adabu.
Oh, samani baba, ila mimi nimetumwa kwako.
Umetumwa na nani? Ambaye si shoga kama wewe.
Nimetumwa na Salima. Sikia baba, umeshapenda.
Nimependwa na Salima? Wewe, hebu acha masiara hapa. Kwa serious.
Sikia Raya, mimi nimeitwa na Salima akaniambia hivi kwamba hisia zake zipo kwako na amenipa maokoto ili nije nimseme, lakini ukubali.
Ile cha pumbavu hapa. Sasa umetumwa. Kwani hana mdomo wa kuja kujiongelea mwenyewe? Sikia nikwambie, mimi simtaki. Na wala sitaki kujihusisha na mapenzi kabisa.
Raya, usiseme hivyo shoga bwana. Sama.
Wewe, hebu toka hapa. Toka hapa. Wewe. Wewe mpumbavu na chape.
Raya, acha hivyo bwana.
Unafosi. Nimekwambia toka. Zuchu, Sanura.
Pole pole basi, ila jua kwamba umependwa.
Mama, mbona kama unakimbizwa? Kuna nini?
Ndiyo kaka, nimetokewa na finga.
Umetokewa na finga? Mama, kivipi? Mbona sielewi?
Mwanangu, sijui nikwambiaje.
Dada, ongea basi. Mbona sielewi? Kwa mnanitisha sana.
Kaka, nimetokewa na finga.
Anifa mwanangu, sumeona sasa.
Mama, nimeona nini?
Anifa mwanangu, angalia mimea yangu ilivyokuwa.
Imekuwaje mama?
Anifa, kila mara nakwambia uje kutoa majani kwenye mimea. Ebu angalia sasa.
Mama, basi mimi ndo tatizo. Ni wakati wa jua. Mvua ikinyesha, mimea itakuwa sawa.
Acha udhaifu mwanangu. Hebu niambie wapi tutatoa miogo ya kusaga unga.
Sawa mama, nakuja.
Mama, tuondoke.
Kuna nini mwanangu?
Tuondoke mama.
Kuna nini?
Mbona sasa imekuwa maajabu?
Kweli maajabu haya dada. Maajabu.
Raya, haraka sana kumwona Musa na mwenyekiti.
Sawa mama, nakwenda kumwona Musa. Maana ni maajabu sana. Wewe tuondoke. Maajabu.
Sana wewe unavyonifukuza nyumbani kwenu, nimeshasikia yote.
Haraka basi.
Sawa mama.
Mwanangu, kwani umetokewa na Finga?
Nimetokewa na Finga na hapa naogopa sana.
Imekuwa mazito sasa, ila mwenyekiti atatatua yote.
Sawa mama, nimekuelewa.
Musa, kwa na furaha sana kuona umerudi kwenye kijiji.
Wala usijali Peter. Maana mimi siwezi kukaa mbali na kijiji yangu. Sawa.
Musa, unajua kitu? Wabinti wote hapa kijijini wanashubukia sana sana.
Peter, wewe ni mzuri sana. Kwa nini mabinti wasikushobokee?
Musa, najua mimi ni mzuri sana, ila mimi nakimbia maana naogopa.
Peter, wewe ni handsome sana. Unafanya vibaya kuwakimbia wabinti hapa kijijini. Kwani unakimbia nini? Wasubiri wasikilize wanataka nini? Ila hapana kukimbia. Wewe ni mzuri sana.
Zigwa.
Zigwehe.
Raya, karibu kwa rafiki yetu.
Basi sawa, na asante. Musa, habari yako?
Salama Raya. Kwema?
Si kwema Musa, ila kuna vitu si salama hapa kijijini.
Vitu gani Raya? Kuna tatizo?
Unajua dadake na Peter aliyefariki, yaani kila mara anamtokea dadangu kwenye ndoto. Cha ajabu, jana dadangu alikuwa shambani na mama wakiwa wanalima, ila akamtokea tena ghafla na dadangu akamuona kwenye macho yake mawili haya, ana kwa ana.
Maajabu. Raya, una uhakika unachokisema hapa? Unasema kamtokea live?
Ndio Musa, ninao uhakika kabisa. Maana Hanifa hana tena amani nyumbani. Yaani anateseka sana.
Raya, sasa kwa nini Finga anamtokea kila mara dada yako?
Mwenye kisasi chake? Mwenye kisasi chake ndo nani? Ewe, hizo ni ndoto tu bwana. Na dadangu wala mtokee mtu. Raya, hebu acha uongo wako hapa.
Raya, mwenye kisasi chake kivipi? Hapa cha kufanya ni kumuona mwenyekiti. Ya, ni kumuona mwenyekiti. Na tena uje na dada yako hapa nyumbani nimuone anieleze vizuri.
Sawa Musa, nakuja naye hapa sasa hivi.
Haraka basi.
Sawa Musa. Naelekea nyumbani.
Haina noma mwanangu.
Peter, unamuelewa huko kweli?
Musa, hata mimi nashangaa sana kuhusu maneno ambayo anaongea hapa hivi. Maana sielewi.
Kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu. Nakuja juu ya kisasi changu, wale wote ambao walihusika na kifo changu mujiandae, nakuja kulipiza kisasi. Kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu. Ona sasa wana kijiji Kwa kila muhusika, kila mtu ana bahati yake. Wivu ya nini sasa? Nakuja, nakuja, nakuja.
Shoga zangu, leo nimekuja na habari moto moto yamenifika hapa. Hey.
Hiyo ni habari gani shogangu?
Sikieni shoga zangu, kwanza wewe Salima, Raya ni kukubali.
We, acha, nimekubaliwa.
Ndio Salima, umekubaliwa. Tunajua kwamba mimi sijawahi kufeli kwenye kazi yangu.
Ama kweli Musa, wewe ni kiboko sana. Salima amekubaliwa.
Kweli nashukuru sana shoga yangu. Sasa kasemaje?
Sikia nikwambie, nilimweleza hisia zako kwake. Yaani nalipoanza kumweleza nililembua sana. Aje akapagawa jameni.
Hey! Safi sana Kalebo, kweli na furaha sana moyoni.
Ina maana umeshakubaliwa na Raya? Bora we Salima.
Raya? Ina maana tunamzungumzia Raya hapa?
Tunamzungumzia Raya. Kwani kuna tatizo?
Sandra, nimeshapendwa. Aliyefanya kazi ni Kalebo.
Shogangu, nami nampenda Abduli sana, nifanyaje?
Gemu kisha shogangu. Mimi ni moto. Mwaka huu.
Kweli watatukoma.
Shogangu, si kwa bure. Tope kunya. Ukifanya kama alivyofanya Salima, tafa kazi yako.
Nitakupa pesa ili moyo wangu iwe na furaha.
Hey! Hello!
Anifa, usiniogope, usiniogope, usiniogope.
Nisikuogope kivipi? Wewe umeshakufa.
Anifa, hebu kuwa makini. Mwenye kisasi kaja kulipiza kisasi.
Mwenye kisasi?
Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri.
Ndo hivyo mwenyekiti, ila mimi naogopa sana.
Haya ni matatizo kiukweli.
Ndiyo mwenyekiti, inabidi kujua mzimu katokea wapi na anahitaji nini kwetu.
Ya, maana inatisha sana. Na kwani dadangu ndio anatokea kila mara na huyo mzimu? Mbona mimi sielewi?
Vijana wangu, hapa cha kufanya ni kumleta mganga.
Kumleta mganga? Mwenyekiti, acha kufanya nini sasa? Mganga?
Mganga ndiye atatupa maelekezo yote.
Basi sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Haina tatizo.
Sawa mwenyekiti, ila mimi ninaoga sana.
Wala usijali binti yangu, utakuwa salama.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa.
Sawa mwenyekiti, mimi kesho nitakwenda kumwona mganga, nitakuja naye hapa. Au mnasemaje?
Sawa Musa, kesho uje na mganga.
Sawa mwenyekiti, tumekuelewa.
Sawa vijana wangu, ila msiogope.
Asante. Raya, tuondoke.
Ha, hii ni mazito kabisa.
Wewe
Nitakuua.
Mume wangu, mbona kama kuna shida?
Ndiyo mke wangu, kuna vitu sio salama hapa kijijini.
Vitu gani mume wangu?
Ni mazito sana, ila nitakwambia tu mke wangu.
Sawa mume wangu, hivi nakwenda kumwangalia mamake na Anifa.
Sawa mke wangu, na muone huyo jirani yake hapo, umwambie namhitaji hapa nyumbani.
Sawa mume wangu, nitamwambia.
Sawa mke wangu, uwahi kurudi nyumbani.
Wewe mwenyekiti, subutu kumleta mganga, nitakuua. Kuna atakayenizuia kwenye kisasi changu. Jina langu John! John!
Nipo hapa, nipo hapa.
Safi sana, safi sana. Kazi imeanza.
Wala sijali jina langu, kazi imeanza.
E Mungu, hii ndoto gani? Mbona inatisha sana? E Mungu, mbona kama kijana anataka kukumbwa na hatari? Inaonekana kabisa kakaangu kwenye hatari. Mungu tuokoe.
Zigwaha.
Zigwehe.
Karibu nyumbani mametu.
Asante Anita rafiki yangu.
Nyumbani wanaendeleaje?
Salama, nimekuja kukuona maana kuna katoto kanataka kunichanganya.
Ni nani tena huyo Miriam?
Si huyo Sandra naye.
Sandra akafanya nini?
Sandra na Musa ni wapenzi. Nimewaona kwa macho haya mawili.
Ina maana Sandra naye anataka afe kama mwenzake.
Sikia Anita, mimi sitonyamazie li jambo.
Miriam, zigwa zigwehe. Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu.
Anita, nimeleta habari kwako, ila kazi kwako.
Wala sijali, mimi ndiye Anita.
Sawa, nakuamini sana.
Wewe ni nani?
Kwa nini hamtaki kusikia?
Kwani nimekosea nini? Nisamehe.
Ngoja nikuonyeshe.
Kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu, kisasi changu. Nakuja juu ya kisasi changu, wale wote ambao walihusika na kifo changu, mujiandae, nakuja kulipiza kisasi.